Shughuli hii imetupa pesa cash. Kwanza imetupa vitu vilivyotolewa hapa. Imetupa mchele kilo 100, tupige makofi hapa. Imetupa taulo za kike boksi 3. Imetupa sabuni mfuko mmoja. Lakini shughuli hii imetupa ahadi ya mahindi gunia 5. Shughuli hii imetupa mchele wa ahadi kilo 200. Shughuli hii imetupa sukari ahadi kilo 100. Hii shughuli imetupa pesa za ahadi shilingi milioni 11,275,000. Na shughuli hii imetupa pesa za ahadi shilingi milioni 11,275,000. Takbir! Na matarajio yangu ni kwamba hata tarajia mtu wa JAI waanze kupiga simu za kudai, kama ambavyo hatudaiwi sadaka. Kwa kuwa jambo hili limefanyika kwenye hadhara hapa na kila mmoja kwa nafsi yake akaahidi, ninyi msipige simu, msipige. Atakayeguswa ataleta. Lakini kuna watu ambao hawako hapa, ni maisha yao kutoa. Kwa yule ambaye amedanganya hapa mbele ya umma, amejidanganya mwenyewe. Hata asipoleta, naamini Mungu atawapa watu wengine. Kwa hiyo tuweke hiyo kati kwamba hatutapiga simu. Na hata hawa waheshimiwa walioahidi hapa nitawakumbusha tu mara moja kwamba kuna kitu mliahidi, toeni. Isiwe jambo la karaa hivi kupigana simu, kukumbushana. Kwenye jambo la utoaji ni moyoni mwa mtu. Kama kuna mtu katoa kufurahisha jua, katoa kufurahisha mawingu, atabaki na mawingu yake nyumbani. Kwenye fedha taslimu shughuli hii, watu wote walioguswa hapa, kila mmoja ameguswa, hata yule ambaye hakutoa, ile tu moyo wake kusema kwamba Mungu wangu, ningejua kuna hiki ningekuja shilingi 100. Yale maombi yamemnyanyua mtu kwenye kiti. Tumepata keshi shilingi milioni 6,172,600. Kwa mfuko huu hapa ulipo una jumla ya shilingi milioni 6 keshi 172,000. Umeelewa? Kwa niaba yenu nitakabidhi kwa niaba. Maana leo sije kakabidhi mfuko asema pengine mfuko wa mayai kuna hela. Kwa niaba.